Hapa Kiteto tunayo hifadhi ndogo unaitwa Mlima wa Simu. Ichukue hiyo, Mlima wa Simu.
Ndio.
Nimekuta wafugaji na wakulima wameandamana, wamenizuia gari yangu na msafara.
Shida wanawake wanauliwa huku juu wa milima, tunanyanyaswa kukata kuni, tunakatazwa, tunaomba tusaidie shida yetu.
Ilikuja tena, walikuja wakasema kwamba tutaihifadhi hii eneo, watachunga mifugo na wamama wataendelea kukata kuni na watachota maji iliyoko katika visima za asili zilizoko katika eneo hili. Lakini kwa sasa hivi hatuyafanya yote, tumekiuka yale makubaliano yaliyokuwa yamepitisha kipindi hicho. Na sasa hivi mifugo ya piti hapa inapigwa faini mifugo hapa kubwa ambayo hatuijui kwamba inachukuliwaje, kwa sababu unatoa milioni 2 hazina risiti.
Vitatu amekanyagwa na basi la nani la Sakaria. Kabla hajanipa hata pole, nikaenda kuwekwa ndani. Sijapata malipo hayo nani ndama yangu mpaka leo. Napeleka bili watoto wangu wasome, napeleka bili watoto wangu wapate chakula. Sina mume, mimi ni mjane.
Haya, naomba itoshe. Naomba itoshe kwa sababu sasa
Asante mheshimiwa. Kutokana na uhifadhi huu wa mlima ni kwamba tu kwa Kiswahili kilichonyooka kwamba hawa wananchi wote walioko hapa ni kwamba hapa hapa kuna wakulima na kuna wafugaji. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama kutakuwa na uwezekano, yani ni wananchi hawa wapewe maeneo mengine mbadala ili uhifadhi huu kama hata unaendelea uendelee, lakini uhifadhi huu haukujali matakwa ya wananchi wao kwa ujumla, akiwepo mwenyekiti huyu ambaye ni Masiaya wa Paratimbo, kwamba hapa analizungumza kama hivi anavyolizungumza ni kwamba wananchi wake hawakupewa fidia. Sasa fidia walivyokuwa wamekaa na TFS, labda tu endapo utapata nafasi utakuja kukaa, lakini fidia hatujapewa ya maeneo yetu. Kwa hiyo maeneo haya tukipewa fidia, uhifadhi huu utaendelea, ila wametunyang'anya pasipo kutupa fidia aina yoyote.
Haya.
Na
Nikabidhi kadi za Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mwenyekiti wa CCM kata ya Partimbo yenye changamoto hii, sintakubali hali hii. Naomba serikali ya Chama cha Mapinduzi ilizingatie hili na walibebe kama ni kero. Ni hilo tu.
Sawa. Sawa, asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hili jambo limekuwa jambo sugu sana katika kijiji cha Partimbo, Ndaleta na Njoro. Eneo hili limehifadhiwa na TFS, ni hapa tu na huu mlima hapa na hapa tuliposimama hapa. Eneo hili naam,
Ukubwa gani? Ni ukubwa gani?
ukubwa hatuwezi kuelewa kwa sababu ni huu mlima mmoja tu hivi inakwenda hivi. Huu hapa ni eneo la malisho. Haya ni makazi. Haya ni makazi. Haya ni makazi hapa Mheshimiwa Waziri unaona. Lakini eneo hili tulipohifadhi tulifahamishana kwamba kuna mapario ya asili yanapita, kwa sababu hili ndio pitio peke yake ukitaka kwenda Ndaleta, Njoro, Orpopongi, Ngabolo unakoenda huko na hata katikati. Hii ndio ile ndio pitio. Ilichobaki sasa hivi ni mifugo kupita kwenye hii barabara na kuharibu hii barabara. Hakuna pitio hapa na kulikuwa na vyanzo vya maji hapa. Ng'ombe moja akiingia hapa ni shilingi 100,000 Mheshimiwa Waziri. Hapa watu wamepigwa, wanapigwa kweli kweli na watu wa TF, askari wa TFS. Mimi nimelalamika kila mahali mheshimiwa. Sisikilizwi na hakuna uamuzi wowote unaochukuliwa juu ya hapa. Nikienda hata hao askari wa TF wanatuambia nyie ni afadhali, nendeni Usukumani huko mkaone vipigo wanaopata wenzenu. Eneo hili ni kaeneo kadogo mheshimiwa. Tulihifadhi sisi na inatusaidia sisi kufanya malisho hapa. Mlima huu hapo unaoona mheshimiwa ni eneo la malisho. Bonde hilo hapo unaloliona ni maeneo ya makazi pamoja na kilimo. Tunakimbilia haya maeneo wakati wa kilimo ili kuepusha migogoro iliyozuka hapa Kiteto, kwa sababu hata si wenyewe inatuchosha migogoro ya wafugaji na wakulima. Mheshimiwa Waziri, hili jambo limekuwa sugu Mheshimiwa Waziri, na eneo ni katikati ya makazi. Njoro utaona hapo, Partimbo iko hapo, imezunguka huu mlima, makazi yamezunguka, Eseki iko hapo. Yaani mifugo kila siku, hata ndama wakipotea, Mheshimiwa Waziri, ni adhabu kwa wafugaji. Alafu wanachukuliwa pesa, hakuna. DC ndiye alikuja kusimamia angalau kidogo, sasa hivi wanachukuliwa pesa kwa kupewa risiti. Lakini kabla ya huyu DC kuja mheshimiwa, risiti ilikuwa haipatikani. Ng'ombe wakiingia hapa tu hata kwa bahati mbaya wanazuiliwa siku tatu hapa.
Mpaka wafugaji wanakuja kuuza mifugo yao kulipa ada wanazotaka maaskari wa TFS. Sisi vijiji tuliokuwa na maeneo hatushirikishwi, mtambo umekatika, hatuna mawasiliano na watu wa TFS. Mheshimiwa Waziri, hawa wafugaji unaoona hapo wanateseka kweli kweli. Sio kila mmoja anaelewa haki zake kwamba anapofikia hatua ya kupigwa fine, kufainishwa, sheria zipi zinasimamia katika kufanya hiyo kihaki. Hawa watu wanateseka kweli kweli. Wengine wanachukuliwa hela, unakuja kusikia wiki mbili, wiki tatu. Hata kufika kwa DC hajui, hajawahi kufika. Hata kufika kwangu ni shida kwa wengine, wanatishiwa, wengine wanapelekwa, wengine wako mahakamani mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, hawa watu ili eneo ni eneo dogo tu. Hata wewe mwenyewe ukipita tu hii barabara ukikatiza kwenda Ndaleta ndio mwisho wa haka kahifadhi. Lakini imekuwa ni mtego wa kuwatega na kuwachuma hawa watu. Kuna watu wananufaika na hii TFS mheshimiwa. Mimi ningeomba kama mwakilishi hawa wananchi, naomba Mheshimiwa Waziri, nenda kalifikirie. Nenda katafuta takwimu za ukubwa wa haka kaeneo. Ni kaeneo kadogo mno, lakini watu wanateseka kweli kweli.
Sawa, asante. Haya, hapo network. Ngoja nijaribu kumtafuta kama atapatikana. Ni mtendaji mzuri wa serikali. Hapa panaitwaje?
Mlima wa Simu.
Profesa, habari za siku
Hello. Safi mkuu, za kwako?
nzuri, heri ya mwaka mpya.
Mzee, nashukuru Mungu hatujambo.
Haya bwana, niko hapa leo, niko Kiteto
Ndio. Teto. Oh.
ya naongea na wananchi hapa, wamenisimamisha, wafugaji, wakulima. Liko jambo kidogo na nimekuweka loudspeaker, nataka nikupe ili ulipokee.
Ndio mkuu. Sawa sawa.
Nitalipitisha katika mkondo, kwa maana kwamba nitamjulisha waziri wangu na baadaye azungumze na waziri wa maliasili.
Ndio mkuu.
Lakini kwa kuwa wewe ninakufahamu utendaji kazi wako, namna ambavyo unamsaidia vyema Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mengine tunakufikishia moja kwa moja.
Ndio mheshimiwa.
Hapa Kiteto tunayo hifadhi ndogo unaitwa Mlima wa Simu. Ichukue hiyo, Mlima wa Simu.
Sawa. Ndio ndio.
Nimekuta wafugaji na wakulima wameandamana, wamenizuia gari yangu na msafara.
Ndio.
Wanasema wanaonewa hapa na TFS. Wanasema hili eneo ni dogo sana na kiasili ilikuwa ni mapito ya mifugo, lakini hivi sasa wakipita wanakamatwa na kutozwa faini kubwa kubwa. Wanasema mwanzo faini zile zilikuwa haziingii serikalini kwa sababu hawapewi risiti. Kwa hiyo tunaamini kwamba hizo zilikuwa zinaingia mifukoni mwa watu. Lakini baada ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Batenga alilisimamia jambo hili vizuri, hivi sasa wanatoa risiti. Lakini wao wananchi wanasema wanataka suluhu ya kudumu. Wanasema huu mlima ambao ndio hifadhi uko katikati ya vijiji vitatu na inalazimu kijiji kimoja kiende kufata maji katika bwawa. Pindi wanapotoka kwenda kuyafata maji katika bwawa, wanajikuta wanapita pembeni ya hifadhi. Sasa wanakamatwa na kutozwa faini. Njia iliyopo kama hawakupita pembeni ya hifadhi, wapite kwenye barabara. Sasa huo ni mtihani kwao. Wakipita kwenye barabara wanakutana na faini ya uharibifu wa barabara. Wakiukwepa mlima wakikwepa barabara wakienda katika pembeni ya mlima wanakutana na faini ya TFS. Rai yangu mimi niliyowapa, nalichukua jambo hili, nataka nimuombe profesa, lakini nitapeleka kwa waziri pia, ya kwamba mje mfanye tathmini, muangalie ili tupate kushauriana, wao wananchi au hifadhi hii ndogo ya hapa Mlima wa Simu. Naamini ninyi wataalamu, na nimewaeleza kazi nzuri aliyoifanya Rais Samia. Ametoa maeneo mengi sana ya hifadhi kwa ajili ya wananchi na ameyatunza maeneo mengine kwa ajili ya wananchi hao hao. Sasa hapa suluhu yake kwanza ifanyike tathmini ya uhalali wa kuendelea na jambo hili, aidha tuwaondoshe wananchi kutoka eneo hili ama tukubaliane vinginevyo kutunza uhifadhi wetu. Kwa hivyo hii naomba uiandike Mlima wa Simu na uanze kufanya mawasiliano na wataalamu wetu walioko site ili uanze wewe mwenyewe na kujua uadilifu Na kujua uaminifu na ujua uchapakazi wako. Tutafute suluhu ambayo nimekuta kilio kikubwa sana hapa cha watu wakilalamika.
Sawa Mheshimiwa Waziri, nashukuru. Nitachukua hatua mimi mwenyewe pia kufika hapo.
Asante sana.
Nitachukua pia hatua kufika hapo, nikutane na uongozi wa wilaya na pia kukutana na wananchi hapo, ili tu pamoja kama ulivyosema ipatikane suluhu ya kudumu.
Asante.
Kwa sababu
Unadhani unaweza ukachukua muda gani?
huko tuna majukumu tu kidogo na Mheshimiwa Waziri mpya sasa, lakini naamini baada ya wiki 2 hivi nitakuwa huru kufika Mlima Simu na kukutana na wananchi.
Ndio. Asante sana. Mkuu wa wilaya anakusikia na mbunge anakusikia, na nitashare namba yako na mbunge ili kusudi awe anakuhimiza himiza kidogo na mkuu wa wilaya. Tunataka tupate suluhu ya majambo haya ili kusudi wananchi wetu waweze kuishi kwa amani na utulivu. Asante sana, ubarikiwe sana Profesa.
Amina, mkuu, nashukuru.
Asante. Hataki kuona Watanzania wanaonewa kwa jambo lisilopaswa kuonewa. Anataka kuona haki ikitamalaki na ikipata nafasi yake. Sisi watendaji tulioko huku chini, tafadhalini sana wote mnaonisikia, miongoni mwa sisi watendaji, ni muhimu kufanya kazi kwa uadilifu, ni muhimu kufanya kazi kwa uaminifu, kwa kufuata sheria za nchi yetu bila ya kumuonea Mtanzania wakati wowote anapokuwa anafanya kazi zake za kuzalisha mali yeye mwenyewe. Narudia tena, nimelalamikiwa leo asubuhi na katibu wa chama cha wafugaji wa wilaya hii ya Kiteto ya kwamba wako wafugaji wana wiki ya pili hivi sasa wako ndani, lakini wafugaji hao wamekamatwa katika eneo ambalo ni nyanda ya malisho. Alifuatilie kwa haraka na kwa umakini mkubwa sana jambo hili pasipo kuingilia muhimili mwingine, kwa maana ya mahakama, na wamekufa wale ndama, alafu baadaye anayekamatwa tena ni yeye tena. Mkuu wa wilaya alifuatilie jambo hili, ulijue kwa nini aliyegongewa ndama yake amekamatwa tena yeye na anatakiwa kulipa tena yeye. Hapana, mambo ya namna hii hayafai katika jamii yetu. Kwa hivyo mkuu wa wilaya alifuatilie kwa nini basi limegonga likaua ndama hao, kisha yeye mwenyewe huyo aliyeua au ndama amekamatwa tena, mwanamama akawekwa ndani, kisha analipishwa. Naomba tulifuatilie na nataka unisaidie kupata majawabu. Ishini kwa kufuata sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ana mapenzi makubwa sana na sisi wa Tanzania. Ametoa ardhi kubwa nyingi kwa wafugaji. Ilikuwa migogoro mikubwa ndani ya nchi hii. Rais akaunda timu ya mawaziri 8. Mbunge wenu huyu Mheshimiwa Ole Lekaita anajua. Yako mapori ya hifadhi ambayo Mheshimiwa Rais ameridhia yamerudishwa kwa wananchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia yuko pamoja na wananchi pale panapoonekana kwamba hapa wananchi wasaidiwe, yeye hupenda kuwasaidia. Namba 3 hii inayohusu huu mlima uliohifadhiwa, mimi sina habari nao za kina, lakini kwa kuwa sasa mimi ni mtendaji ndani ya serikali ya Rais Samia, naomba niseme ya kwamba jambo hili ninalichukua na nitafanya kazi kwa karibu sana na wakubwa hawa wawili, mkuu wa wilaya na ripoti yake, lakini pia na mbunge wenu. Tutalifikisha hili kwa wizara inayohusika, Wizara ya Maliasili na TFS. Yuko mtendaji mzuri sana pale, anaitwa Profesa Dos Santos, mtendaji mzuri sana. La kwanza tutawaomba waje kufanya tathmini ya eneo hili, ukubwa wa ile eneo na haya mlioyasema kwamba eneo hili kiasili lilikuwa ni eneo la mapito ya ng'ombe toka zamani. Hii leo ng'ombe akipita anakamatwa.
Sasa haya yote yatakuja kufanyiwa tathmini, kisha tutashauriana ndani ya serikali. Chwa faini kisha apewi risiti, hiyo ni dhulma. Tafsiri ya jambo hilo, najua tafsiri ya jambo hilo ni kwamba ile faini anayotoa yule mfugaji haiendi serikalini, inaenda katika tumbo la mtu binafsi. Mambo ya namna hii ni mambo ya kuyafuatilia na kuyachukulia hatua, kwa sababu ninajua Watanzania hawa wanapokiri kwamba wamekosea, wanakuwa wako tayari kutoa, kwa sababu wanaamini wanatoa faini kwa sababu ya kosa alilolifanya, analipa kwa serikali yake. Lakini inauma sana anapoona kwamba kumbe ile hela hailipwi ndani ya serikali, badala yake anachukua mtu binafsi anaenda kula na familia yake. Mkuu wa wilaya, watu wa namna hiyo, maafisa wa namna hiyo, msiwafumbie macho, wachukulieni hatua za kinidhamu. Zipo na ziko hai katika taifa letu. Chukueni mara moja ili kutunza imani na heshima ya nchi yetu na serikali yetu kwa hawa Watanzania.